Ni nani? Tunataka Wakenya nyinyi mtueleze, mtuambie ni nani alijenga kanisa pale State House? Ni nani aliweka paa ya pombe pale State House? Isipokuwa si hawa marais wawili kutoka hapa Mount Kenya. Wa kwanza alikuwa Emilio Mwai Kibaki, wakatudanganya ni kanisa, kumbe ni paa wanaweka State House hapo, wanatudanganya ni kanisa, ati wanaomba Sunday every Sunday, kumbe ni uongo kabisa. Wakati Uhuru Muigai wa Kenyatta wakati ameingia uongozini, sisi tukafikiria atamaliza hiyo maneno, naye akamaintain kabisa, akamaintain kabisa, anakunywa pombe hapo State House. Uhuru Muigai wa Kenyatta ni nani? Tunataka mtueleze ni nani isipokuwa watu hao wa Mount Kenya, marais wawili Emilio Mwai Kibaki pamoja na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Saa hii mnaanza kulaumu Mheshimiwa William Kipchirchir Odhiambo Samoei Ruto. Yeye saa hii ndio mnalaumu, mnasema ho hiyo State House he imetengewa pesa mingi he, hiyo ni tax ya Wakenya he. Wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto saa hii hivi majuzi amepomoa eh? Saa hii hivi majuzi amepomoa eh? Amepomoa hiyo paa akajenga kanisa. Wacha watari yeye si mlevi kama watu wa Mount Kenya walevi wanaenda kujenga vitu zingine pale State House, wanadanganya Wakenya, pesa za Wakenya zinaenda huko. Mheshimiwa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto akapomoa hiyo kabisa, akajenga kanisa. Wacha ajenge kanisa. Mi nataka nikuulize wewe, ule Mkenya unatafuna miraa unaongea vitu ingine hatuelewi. Mi nataka nikuulize ule Mkenya unakunywa busaa, tunataka utuambie ni nini unaweza kutuambia wewe mtu unatafuna miraa kutoka asubuhi mpaka jioni? Wewe unakunywa busaa kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe Mkenya wewe. Mi nakuuliza wewe Mkenya, nini unaweza kutuambia? Ati Mheshimiwa William Samoei Ruto, State House imetengewa pesa mingi, avatari waje itengewe. Hivi majuzi umeona marais wametoka nchi, alifanyia mkutano wapi? Within State House. Amejenga imekuwa smart. Lakini si hawa marais wa Mount Kenya walevi wako na ulevi kutoka asubuhi mpaka jioni. Imagine wanaenda kujenga nyumba hapo State House, wanatuambia ni kanisa, mara nyingine wanatuambia ni paa, watu wanakunywa pombe hapo. Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiye alifanya hiyo maneno. Hivi majuzi Mheshimiwa William Odhiambo Samoei Arap Ruto ameingia, amepata hiyo nyumba imejengwa, akapomoa, mkaanza kulalamika. Saa hii angalia marais wametoka nje, wamekuja kufanya mkutano hapo kwa ofisi eh? Hapo State House, State House hapo amefanya hapo. Hivi vile majuzi Wakenya wengine walikuwa wanalalamika, walevi wanalalamika, wanakunywa busaa, wanalalamika, wanasema ho, State House imetengewa pesa mingi. Sasa angalia vile alijenga, marais wametoka nchi za nje, wamekuja kufanyia mikutano hapo na hakwenda kukodisha mahali popote. Hiyo ndio Kenya tuhitaji. Hatutaki Kenya ya walevi kama hao watu wa Mount Kenya. Hao watu wa Mount Kenya ndio wamesumbua hii nchi, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu William Samoei Odhiambo Samoei Arap Ruto, hii kiti yeye ndiyo kuna mkono, ndiko kwa mkono yake, akipeana peane kwa Musalia Mudavadi kingufu. Kama Waluhya hawatajipanga hii kiti, Mheshimiwa William Samoei Ruto apeane Western kingufu, kwa maana hatuwezi kubali kiti tena irudi pande hii. Hapana, haiwezekani. Wakenya wengine wako.